Kwingineko, matabibu nchini wametangaza kuondoa matabibu wote katika hospitali za umma waliosalia wakitoa huduma za dharura kuanzia leo usiku. Hii ni kufuatia kutoafikiana kwa matakwa yao na serikali kuu na serikali za kaunti, huku mgomo huu ukiingia siku ya 45. Kwa upande mwingine, muungano wa madaktari nchini KMPDU ulikutana na madaktari wanagenzi leo kujadiliana zaidi kufuatia suala la madaktari hao kupata kazi na kulipwa kulingana na mkataba wa mwaka 2017. Haya yanajiri huku madaktari wanagenzi kwa upande wao wakisisitiza kuwa wanahisi ni kana kwamba wametelekezwa na muungano.
We know that in July we will be posted. In terms of hope, our hope has been squashed. It's better to learn from experience and understand what is going on. Saying that we are hopeful would be a lie. We can say that we believe the ones who are representing us will do their best. We also hope that the government, we want to believe that the government will uphold its end of the bargain.
We read the element of positivity at State House over this particular matter, because there was recognition that these are doctors that need to be remunerated as was agreed. But there was an hurdle that SRC had given a circular or an advisory which was contrary to the collective bargaining agreement. And this matter at the same time was in court. And therefore there are fears from the sections of the government that if they proceed and then post them as per the collective bargaining agreement, then there was likelihood that SRC would then also proceed and prosecute them. That's why we said we must sit down with the Salary and Remuneration Commission, with the government and the Ministry of Health and the union to look at a way that these people can be posted without violation of our CBA and also without necessarily insisting on SRC circular.